Sijui nani tena sasa hivi. Karibu. Mume wangu jamani. Karibu mume wangu jamani, nimekumisi wewe.
Asante.
Za huko.
Nzuri.
Karibu. Karibu. Mume wangu.
Aha.
Karibu sana. Karibu mume wangu.
Ah.
Nimekumisi mume wangu jamani.
Ulinimisi?
Hivi unajua kukaa kwenye hii nyumba yote peke yako? Unajua nyumba ilivyo kubwa?
Eh, na nilivyokuwa muoga.
Ah, mume wangu yaani bora hata ungekuja nini?
Nikajua unavyoogopa.
Ehe. Hebu niambie, wanatuzidi nini huko Dar? Maanake ushatoka.
Uko da? Uko da, yani nilivyokuwa nimefika da, tulikuwa tumeenda Tabata kule Tabata na wani kuna Bata. Tumefika pale Tabata kuna sehemu moja pale inaitwa Tabata Bima.
Eh?
Basi tulikuwa tumeenda mpaka kule Kinyerezi tunarudi. Yaani kule da kuna sehemu moja panaitwa Buguruni. Pale kuna kidaraja fulani hivi tukaenda kupiga picha pale. Nitakuonyesha hizo picha.
Unaongeaje hivyo mume wangu?
Eh?
Eh.
Anaongea kwa afu kumbe mimi mwenyewe nimefika hapa baada ya kushuka.
Mm.
Majirani wananiambia naongea vizuri, watoto wakawa wananizunguka wananiambia ongea wanisikie.
Hivyo.
Eh, mimi naongea kawaida. Wenyewe wananiambia tena naongea vizuri.
Bebe.
Eh?
Basi ni Msukuma.
Eh, mimi kwani nishakataa kabila langu? Mimi sijakukataa, mimi Msukuma, nishakataa kabila langu, mimi siwezi kukataa. Mimi sio mtumwa hivyo. Hata nimefika kule nienda Masaki, kule Dar es Salaam, nimefika Masaki kule, nikaenda sijui kwa wasanii wao kwa wanaimba, wewe Msukuma, naambia mimi Msukuma.
Mume wangu.
Hmm?
Kwani Dar umekaa muda gani?
Nimekaa wiki 2.
Wiki 2 tu ndo unaongea hivyo.
Eh, anaongea vipi?
Mume wangu, wewe ni Msukuma, usisahau kabila lako. Yaani wiki 2 tu umeenda umebadilisha lafudhi.
Yaani mke wangu ndio ukweli unanipokea na maneno baadaye uniwekee maji nikakoge.
Eh?
Niwekee maji ya kukoga.
Mume wangu. Hapa maji unajua tunapotolea.
Eh?
Tunaagizaga maji huko mbali yanakuja tunanunua tena gharama. Alafu unaniambia nikupe maji ya kukoga nini?
Nenda kukoga.
Kukoga ndo nini mume wangu?
Kukoga yani kuweka maji mwilini ile kukoga.
Eh?
Eh, ya kukoga.
Mume wangu. Eh, sasa kabla hujatoka kukoga mume wangu, kukoga si ndio?
Mm. Eh.
Sasa unakumbuka ile hela uliniachia kwa ajili ya mradi uliniambia ni wa mradi gani sijui. Unaikumbuka?
Ah, nikuachia ukanunue kiwanja kwa ajili ya kujenga.
Basi mume wangu, kuna siku nimeenda kanisani. Sasa baada ya tulikuwa tunamsikiza mchungaji akasema atakayeguswa kununulia mimi pikipiki atapata gari. Nilishtuka mume wangu nikasema hivi mume wangu akisikia hii si ni muujiza huu. Nilienda nyumbani fasta nikarudi nikampa mchungaji hela nikamwambia mchungaji nunua pikipiki. Tutapata gari mume wangu. Mimi ninaamini tutapata gari.
Yaani sijakuelewa.
Tutapata gari. Kwa hiyo nikasema
Yaani kwamba hela yangu ambayo nilikuwa nimeweka ndani kwa ajili ya wewe kwenda kununua kiwanja cha mradi wa kufuka mbuzi, wewe umeenda tena kugawa.
kuna shida mume wangu.
Kuna shida vipi wewe unaenda kugawaje hela ya mtu? Mimi unajua hela ambavyo naihangaikia. Umeona mimi wewe unanichukuliaje mimi?
Nakusikia vizuri ni mchungaji.
Mchungaji kwenye hela yangu. Twende kwa mchungaji wako kanipe hela yangu, sawa?
Mume wangu jamani.
Twende ukanipe hela yangu. Mimi tena hapa hakuna cha kukaa kutulia.
Mume wangu ndo kwanza umefika wiki mbili.
Twende. Hakuna cha kufika hapa. Nadhani mimi nawakunyea. Twende ukanipe hela yangu.
Tumefika wiki mbili.
Twende ukanipe hela yangu nakwambia.
Apologize. I'm continuing.